Bwana, mambo vipi? Hii hapa ni Teembo TV kutoka Singida, Tanzania. Na hapa tupo Singida maeneo ya mataa ya TRA. Maeneo yaliyowatoa ushamba watu wengi kutoka mkoani Singida. Bwana, kipindi haya mataa yanawekwa bana, unaambiwa siku ya kwanza hapa watu walijaa kuanzia asubuhi mpaka usiku wakishangaa mataa. Yaani kuanzia saa 1 mataa yanafungwa mpaka saa 12 mpaka mataa yanawaka. Hapa kijiji kilijaa. Lakini kuachana na hilo, katika moja na mbili leo tunaingia mtaani kubonga na washikaji zetu kibao ambao tunaenda kuulizana maswali mawili matatu ili kuchangamsha ubongo, kuchangamsha akili, namna gani vipi? Si unajua tena. Oya, fuatana na mimi tuondoke hapa.
Kwa jina anaitwa Nasibu Hamisi Saidi.
Nasibu Hamisi, unakaa mtaa gani hapa Singida?
Mi niko maeneo ya Utemini pale chini, ukishuka roundabout kwa hapa hivi.
Wewe ni mwenyeji kabisa.
Mi ni mwenyeji.
Unashabikia timu gani?
Mi mpenzi wa Simba.
Mpenzi wa Simba.
Yes.
Rangi nyeusi kwenye jezi za Simba zinawakilisha nini?
Siwezi jua kiundani zaidi kwa sababu mimi si mshabiki kindakindaki, naipenda tu Simba kifupi.
Lakini sio mshabiki kindakindaki.
Sio mshabiki.
Bwana, msimu huu Simba wamemsajili Peter Shalulile. Unaonaje kiwango chake, ata perform vipi kwenye timu ya Simba?
Kwa kiwango chake alichonacho huko alikotoka na Simba wamemwamini kumsajili katika timu yao, na imani kabisa atafanya vizuri kwa kiwango alichokuwa nacho.
Kweli?
Kweli kabisa.
Hebu nitajie wachezaji wawili wa Simba.
Of course kwa kipindi hichi siwajui, ila mwanzoni nilikuwa nawafahamu vizuri kabisa, ila kwa sasa hivi kutokana na vurugu mechi za hapa na pale nikaona nijitoe katika masuala hayo ya mpira niingie katika mambo mengine.
Okay, poa poa. Bwana, nilikuwa na mshabiki wa Simba hapa. Sogeni hivi kidogo.
Mimi mshabiki wa Yanga lakini.
Wewe mshabiki Sana, unaitwa nani?
Ashe fresh, mambo vipi lakini? Naitwa Shafi Mohamed Hassan.
Shafi Mohamed Hassan, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ni wa timu ya simu wa Yanga.
Timu ya Yanga.
Timu ya Yanga.
Bwana, Yanga msimu huu wamemsajili Jean Charles Ahoua. Ataenda kuperform vipi? Yaani unaonaje kuhusu kiwango cha Jean Charles Ahoua msimu huu?
Sisi tunaona yule mchezaji ni uko vizuri. Haina noma yoyote, yani sisi tunashabikia uhakika, yani makolo ina maana wote wako chini ya chini ya chini yani.
Wako chini kabisa.
Uhakika yani.
I say. Hebu lia kidogo.
Mimi siwezi kulia kwa sababu na furaha moyoni.
Una furaha kwa hiyo huwezi kulia.
Siwezi.
Bwana, hivi watoto wa kuku wanaitwa vifaranga. Je, watoto wa bata wanaitwaje?
Sasa hapo brother ndo umenichanganya mwana. Mimi sielewi yani. Hapo ndo sielewi kabisa. Sielewi. Hapo sielewi. Vifaranga vile vile kwa sababu ni wadogo, si kuku. Vifaranga vile vile.
Moja moja mara saba ngapi?
Moja mara saba saba.
Saba mara moja.
Saba.
What is your name?
My name is Shafi Mohamed Hassan.
What is you doing?
My what?
School fees name.
Malolo Village.
Malolo Village. Then what did you?
Singida Manispaa.
Singida Manispaa. Bwana, wewe ni mwenyeji kabisa hapa Singida.
Uhakika.
Hivi Msufini na Singida ipi na watu wengi?
Singida.
Singida na watu wengi kuliko Msufini. Msufini iko wapi?
Msufini si iko upande wa pili, ziko Singida.
Bwana, nilikuwa na shabiki la Yanga hapa likitema cheche. Kutokana na usajili wa Jean Charles Ahoua msimu huu amesema atakwenda kukiwasha kabisa, atakwenda kufanya vitu hatari kwenye klabu ya Yanga. Bwana, mimi nashukuru sana mwanangu.
Haina noma brother.
Poa poa. Kama kaa. Hii inatembea au haitembei?
Inatembea.
Inatembea. Breki iko wapi?
Yeah.
Naweza nikakaa hapa juu kidogo? Naruhusiwa? Mambo vipi bwana?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Osama.
Osama.
Yeah.
Una muda gani hapa Singida?
Hapa na miaka 2.
Umeanza lini biashara ya kuuza ice cream?
Ndio kwanza mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza. Bwana, leo imetokea mimi nimekuja hapa nakwambia nataka nikutie kitita cha $1 hapa. Unaenda kufanyia nini yani? Unaenda kufanya biashara gani?
Hapa. Kwanza naweza kufungua biashara ambayo yani nahakikisha inaniwekea nani naniinua kabisa kimaendeleo na kiuchumi kabisa.
Na kutoa kabisa na kutwanga kitita cha $1, unafungua maduka kwanza.
Fungua maduka ya kutosha.
Kitu kingine?
Kingine? Kingine naweza kufungua hata nini hizi. Nafungua hata naanzisha hata akademi yangu ya mpira na ndio kitu Napenda.
Wewe ni mtu wa soka sana unaonekana.
Uhakika.
Unashabikia timu gani hapa Bongo?
Hapa mnyama.
Wewe mnyama?
Hapa mnyama.
Oya wewe.
Nakuona wewe mwananchi.
Mimi mwananchi ndugu yangu.
Da.
Hivi unazungumziaje usajili wa Aziz Ki kwenda Simba msimu huu?
Aziz Ki kwenda Simba? Wewe Aziz Ki yuko Yanga bwana, sio Simba.
Yuko Yanga sio Simba?
Eh.
Acha basi.
Kweli.
Kwenye jezi za Simba kuna rangi ya pinki. Ile rangi ya pinki inawakilisha nini?
Kuna rangi ya pinki? I don't know, labda sijaangalia vizuri.
Haujui?
Sijaangalia hiyo na sijaiona ina.
Basi tuachane nayo rangi ya pinki. Kwenye bendera ya Tanzania bwana, kuna rangi ya kijani ambayo inawakilisha mimea, uoto asili. Rangi nyekundu yenyewe inawakilisha nini?
Kwenye bendera ya taifa? Sema kwenye bendera ya taifa hamna rangi nyekundu.
Hamna rangi nyekundu?
Ndio.
Kuna rangi gapi?
Kuna blue, kijani, nyeusi na njano.
Na njano.
Ndio.
Uko vizuri?
Yeah.
Unasoma hadi darasa ngapi?
Yeah, mimi nimesha hadi form 4 tu.
Wewe kipaji chako ni nini?
Cha kwangu ni mpira tu, sema.
Wewe ni soka tu.
Soka tu.
Unajua kuimba?
Da, kuimba mimi sijui kabisa.
Ngoma gani unaipenda?
Ngoma gani? Hapa waga naipenda ile ngoma ya Chino Kid, ile Tiririka ile.
Mimi nataka uniimbie kidogo Tiririka, kidogo tu, kipande kidogo tu.
Yeah, sasa hapo sitakuwa uongo tena.
Bwana, niko na mshikaji wangu hapa, tumepiga story mbili tatu kutoka hapa soko kubwa maeneo ya Singida mjini hapa. Bwana, nashukuru sana mwanangu. Hamna noma. Tunaendelea kutembea ili kupiga story mbili tatu na wadau ambao wanapatikana hapa eneo la soko kubwa katika mkoa wa Singida. Mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Kama kawaida.
Precious.
Unaitwa nani?
Peter.
Wewe unashabikia timu gani?
Yanga.
Kwenye kikosi cha Yanga kuna mchezaji mpya anaitwa Selemani Matola.
Selemani Matola hamna.
Hamna?
Eh.
Acha basi.
Kweli.
Wewe leo hii nikikupiga na kitita cha $1 unaenda kufanya biashara gani? Yaani utafanyia nini huo mzigo wewe wote wa hela?
Biashara kama kawaida tu.
Biashara gani?
Kama hii ninavyoifanya hivi.
Oya, nimekupiga mzinga wa $1 unafanya biashara kama hii, acha basi.
Ndo nimependa mimi.
Wewe ndo umeipenda.
Eh.
Wewe utakuwa na matoroli kama mangapi hivi?
Ikiwezekana sijajua sasa, Mwenyezi Mungu hapo.
Haujajua?
Eh.
Watoto wa bata wanaitwaje?
Sijajua hapo.
Watoto wa mbuzi?
Si mtoto wa mbuzi tu.
Wewe una kipaji gani bwana?
Sina kipaji chochote.
Au ndo yeye anafanya biashara.
Sina kipaji chochote.
What is your name?
Hmm?
What's your name?
My name is Peter.
Peter. What is the beautiful moment in the life?
Shule sijaenda.
Shule, kwa nini hujaenda shule?
Ndo nilisha njiani.
Umesha njiani. Bwana, bado tuko kipande hiki cha soko kubwa la Singida, tunaendelea kupiga stori mbili tatu na washikaji ambao wanapatikana maeneo haya. Usitoke kufuatilia, hii ni Teembo TV kutoka Singida, Tanzania. Fuatana nasi kila sehemu tunayoenda ndani ya Singida, chaka tu chaka, kila kona unayojua wewe, dondosha comment hapo, mkazi wa Singida, tuje maeneo gani? Oya. Poa poa mwanangu. Bado tunaendelea kutembea tukiangalia huku na kule, tukipiga stori mbili tatu, kuelimisha jamii, kuchangamsha akili kidogo. Niko na dada ananikimbia hapa. Shida nini dada? Njoo tuongee kidogo basi. Hataki.
Salmini.
Salmini. Una muda gani hapa Singida mjini?
Kama miaka 3.
Una miaka 3.
Eh.
Bwana, leo mimi nikikupiga kitita cha $1 utaenda kufanyia nini?
Fanyia biashara.
Unafanya kama biashara gani?
Au kufungua duka. Na mengineyo.
Na mambo mengine.
Eh.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Simba.
Simba.
Eh.
Unazungumziaje usajili wa Aziz Ki kwenda Simba msimu huu?
Vibaya sana.
Umeukubali?
Eh.
Vibaya au umeukubali? Mbona sikuelewi?
Nimeukubali mziki wa kwenda Simba, lakini ni vibaya, lakini tunakubali tu, tulikuwa tunamjua mchezaji kama Ligi.
Kwa hiyo lakini wewe usajili unaona kabisa utaenda kuwasaidia kwenye kikosi chenu.
Kikosi cha Yanga kinaenda kuwasaidia sana.
Sio Simba tena.
Ah.
I say.
Eh.
Kwenye jezi za Simba kuna rangi za pinki. Ile rangi ya pinki inawakilisha nini?
Rangi ya pink
Yeah.
inawakilisha, nimesahau.
Eh, bwana, poa poa mwanangu, hamna noma. Bado tuko hapa eneo la soko kubwa mkoani Singida tukiendelea kuulizana maswali mawili matatu katika moja na mbili ili kupiga stori na kuchangamsha ubongo na wadau ambao wanapatikana hapa maeneo ya soko kubwa la Singida kama ambavyo unaona. Asante sana. Kati.